Baba Askofu, kwa kazi kubwa inayofanywa na viongozi wa dini zote. Kwanza, Daktari Samia amenituma nikusalimie na nikupe pongezi kubwa kwa ujenzi wa mwili wa Kristo katika jimbo lako kuu la Arusha. Lakini la pili, risala iliyosomwa hapa ilishamfikia, akapata kuona nia njema ya ujenzi wa kanisa inayofanywa na waumini. Lakini kwa kuwa yeye Daktari Samia Suluhu Hassan anaamini katika Mungu na anaamini palipo na Mungu hakuna jambo linaloshindikana, naye moyo wake ameuelekeza kwa Mungu ili Mungu amsaidie kuongoza kama ambavyo amekuwa akimuomba siku zote. Kaniomba nikusihi wewe pamoja na kanisa Katoliki muendelee kumwombea ili ayafanye mapenzi ya Mungu katika nafasi yake kwa kuwatumikia Watanzania wote kwa umoja, upendo na mshikamano. La pili, amenituma salamu kwa kanisa. Anawasalimieni sana waumini. Ameniambia nifikishie salamu zangu za upendo kwa waumini wote. Nilitamani kuungana nao katika siku hii muhimu, lakini kutokana na majukumu mengi nimeshindwa. Ila wape salamu zangu za upendo na waambie niko pamoja nao katika ujenzi wa nyumba ya Bwana. Sambamba na hilo, akanieleza kwa kuwa kanisa limeanza kujengwa 2010, ni dhahiri kwamba waumini hawa wameweka nia yao njema kwa Mungu, nami ninaungana nao kutoa sadaka yangu. Hii sio mimi, ya kwake Daktari Samia. Inawezekana nikaponea humo, lakini ya kwake Daktari. Akasema anaungana nanyi kutoa sadaka yake, yeye na familia yake. Na sadaka hiyo ameniambia kwa mara ya kwanza kawaambie, sadaka hiyo ikasimame katika kupatanisha, kuunganisha na kujenga umoja wa taifa letu. Kwa sadaka ya Daktari Samia ameituma na maneno. Wakristo mnajua eh? Si mnanielewa eh? Sadaka hii ya Daktari Samia inaongea. Mnanielewa eh? Kwa hiyo tukiweka kwenye ukuta wa kanisa au tukaweka kwenye mabati au tukaweka kwenye floor kwa maana ya tiles, maana yake maneno yake ni yawe ya upatanisho, yawe ya kutufanya tuwe wamoja, na natamani zaidi tukaendelee kulijenga taifa kwa pamoja. Kwa Baba Askofu, baada ya maneno hayo, najua shauku ya waumini ni kujua sadaka ya Daktari Samia inayoenda kuongea inaongeaje? Sauti yake ni kubwa au sauti yake ni ndogo? Wangapi wanasema sauti ya Daktari Samia ni kubwa? Tumsifu Yesu Kristo. Mnaamini na mimi naweza kuwa nimeiongeza kuwa kubwa? Eh? Wanaoamini mjumbe ameongeza sauti kuwa kubwa, wanyoshe mikono juu. Baba Askofu Daktari Samia ameamua kutoa sadaka yake itakayoendelea kuongea katika kanisa Katoliki milioni 100.
Tushangilie kwa makofi na vigelegele vingi. Milioni 100 kutoka.
Utukufu vyote ni kwa Mungu, sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu, Na utukufu vyote ni kwa Mungu. Utukufu ninakupa, utukufu ninakupa, utukufu ninakupa wewe, sifa na heshima nakupa wewe, ewe Mwenyezi, nakupa wewe, ewe Mwenyezi, unaweza.
Ili lote shangwe la Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante sana, tukakae sasa. Turudi tukakae. Wasindikize DJ.